Ambia pandeni juu, ni Benedict Haule. Mbangula anaituliza, weke kulo. What a beautiful goal, nice one. Gol la mapema kabisa. Wanapata goli la mapema kabisa Tanzania Prisons. Ilikuwa ni mazingira ambayo huwezi ukadhania kwamba goli litapatikana. Wako mikononi mwa magereza wakulima wa korosho. Jaribu kuona ni wapi watapita. Jeremiah Juma tangulizia Mbangula, lakini amezuiwa, yuko chini. Mwamuzi amepuliza kipyenga imara kuzuia gharika hii. Haya, mpira unaletwa kwenye box moja kwa moja kulo, goli la pili. Benchi linasema tunawamalizia hapa hapa. Wakulima wamefanya kilimo katika eneo la magereza, wanachokipata najua Mungu tu. Ni kama hawajaongoza vile, hawashangilii sana Tanzania Prisons, lakini inawapa mtihani Namungo. Kocha anauliza, anamwambia mtulie, gemu yetu hii inakuwa ni mali ya Benedict Haule. Haya, Peter Jeremiah Juma, Jeremiah Juma, Hat-trick! Jeremiah Juma tatu Namungo hajapata kitu. Ni lugha nyepesi tu, unaweza ukasema hivyo. Na sasa Samson Mbangula anawaita wakati wa mashabiki jukwani kule, na wakiwa na mizuka yao anachomekea kuku kishingo, anacheza kama kuku kishingo, alafu anakwenda kutanda kibabe. Ni furaha iliyoje kwa mashabiki wa Tanzania Prisons, ni raha iliyoje. Goli la tatu kwa Tanzania Prisons, Namungo wanapewa mtihani. Hii ni hat-trick ya kwanza msimu huu wa ligi kuu ya soka Tanzania. Jeremiah Juma, nyota inayong'aa ndani ya kikosi cha Tanzania Prisons. Winzi Ramadhani Shamte pambanisha ndani juu ku wow, weke kulo, what a beautiful one! Ni goli la kupunguza maumivu ya goli tatu, lakini ni goli moja zuri sana. Bigirimana Blaise anamshukuru Mungu kwa kile alichokipata, anaonesha makali yake wakati huu, anasema inaweza kufeli Namungo, lakini sio mimi. What a beautiful one! Mpira mkali ambao umemletea shida Benedict Haule, akaamua uende tu. Wanaoleta kati safari hii Tanzania Prisons.